Ako na namba kama tatu hivi, ama labda ni ya mama mkwe, lakini ajui mahali ameenda kulingana na vile ameandika pale. Orina, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Hello. Salama kabisa.
Unaweza ongea kwa sauti nikupate vizuri? Hii ni Radio Jambo eh?
Ya.
Ni Radio Jambo.
Ah.
Umetuma ujumbe unataka kupatanishwa.
Ndio.
Hebu tuambie nini ilitokea?
Ah, tulikosana na bibi yangu ni kitambo kidogo, kitu mwezi wa 8, hii ugomvi ya nyumba tu.
Lakini umeandika hapa siku ya Jumatatu wiki jana.
Sasa kuondoka kwa nyumba, ameondoka tarehe 29 mwezi jana.
Januari. Oh, lakini ugomvi ndio ulianza Agosti mwaka jana.
Ya.
Mulikuwa mnazozania nini?
Ah, bibi yangu tulikuwa tunaulizana tu mambo mawili, ako na grupu mbaya ya wanawake wanampea mawaidha.
Ako na group mbaya ya wanawake wanampatia mawaidha.
Mawaidha ya kumpotosha azini, si ya kujenga kwake. Kitu ya pili nataka niongee kwa ufupi. Hiyo mwezi wa 8 tumekaa chini, nilikuwa namuuliza mbona, nilikuwa nataka mtoto wa pili. Niko na mtoto wa kwanza, so nilikuwa nataka mtoto wa pili. Sasa nikakuja nikakuta ako na madawa kwa nyumba, tembe, yaani zenye amepewa na mama fulani, eti hizo akikunywa hakuna chenye kinaweza tendeka,
Yaani hawezi pata mimba.
hawezi pata bora. Kitu ingine ya tatu ni hii simu WhatsApp. Huwa anachat na WhatsApp mpaka akumbuki kushughulikia bwana wake, yaani tuko tu hivi. Namwambia na si ukuje wachana na mambo ya simu, simu haiwezi ikakusaidia. Kuna time yenye na kuhitaji tukae hata tuongee, lakini ako tu kwa simu chat na watu. Saa wakati nilikuja nikagundua kuna mtu anachat na yeye, kaenda kumuuliza. Sasa hapo ndio tulikosania kabisa. So tangu wakati huo akaweka simu yake password. Beleni simu zetu zote zilikuwa free, mwenye anapiga hata hakuna mtu ako naye acha kuchukua.
Okay. Haya, kwa hivyo wiki jana akaamua akaondoka.
Wakati nilikuwa nimetoka kidogo, na yeye akafunga vitu zake akatoka kwa nyumba. Sasa
Akaenda na mtoto.
mtoto tulikuwa tumempeleka nyumbani on October wakati wa election ile ya 26.
Okay, kwa hivyo mtoto yuko wapi? Nyumbani kwa kina nani?
Mtoto ako nyumbani kwao.
Kwenye kwao eh? Okay, Bwana Orina una miaka mingapi?
Hii saa hii niko na 29.
29 na yeye
Saa hii ako na 20, ana turn 26.
26. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
6 years.
6 years eh?
Yeah.
Okay, na sasa hivi unajua mali yuko?
Saa hii anakaa huko saidi ya Kangemi.
Okay, na mmekuwa mkiongea?
Kuongea tunaongea mara kama jana jioni tumeongea na yeye.
Okay, anasemaje?
Yeye tu anakatalia, anasema mimi ashanipea muda, yaani ashaniondokea.
Okay, kwa hivyo anasema ashakuondokea, lakini licha ya yote ungependa mrudiane eh?
Mimi ningependa kumuomba msamaha kwa hayo yote nimemtendea, ama kuna penye nimemkosea, anisamee tafadhali, turudiane, tutunze mtoto wetu mwenye tulibarikiwa na yeye.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, nampigia simu baada ya muda usio mrefu, sawa?
Sawa sawa
Usikate simu eh?
sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo. Tutakaporejea tutakuwa tunamtafuta Bi Triza Kemunto sasa hivi ili tuweze kujua kinachoendelea na tuone kama tunaweza saidiana hapa. Utamu wa patanisho ni kusikiza hadi mwisho,
Na pande zote mbili.
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu mara nyingi unajua mengi huwa yanafichuliwa baadaye. Mtu anaweza kuwa amezungumza, amesema yake, ukisikia ya mwingine unapata kumbe tumechezwa.
Kweli.
Kwa hivyo ndio maana huwa tunapiga pande zote mbili, tunasikia kisa upande mbili na tunaona vile tunawasaidia. Halo Triza, habari gani?
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Mm.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
Najua ushasikiza Radio Jambo, si ndio?
Kabisa.
Na unajua patanisho.
Mm.
Na umeweka radio hapo nyuma?
Kwa jirani.
Oh, ni kwa jirani eh?
Mm.
Ningeomba uende mbali kidogo ili tuongee vizuri, kwa sababu najua ikiwa radio inaongea nyuma itakuwa inaleta interference kidogo.
Mm.
Utasonga kidogo
Eh.
ama punguze, ama uambie jirani apunguze sauti ama azime tu,
Sawa.
hata ingawa najua nataka kusikiza apunguze kidogo eh.
Sawa.
Sasa Triza, mme wako ametupigia simu hapa, Bwana Orina, akatueleza mlikosana, hata mmetengana sasa hivi, wewe umeenda zako, na anasema kuna shida tatu, mambo matatu ambayo ilisababisha nyinyi kukosana eh?
Ya? Mm. Eh. Mm.
Ya kwanza, group of women, yani kuna group fulani ya wanawake walikuwa na kupotosha.
Eh.
Ya pili akatuambia mlikuwa mmepanga mpate mtoto wa pili, wewe ukameza hizi dawa za kienyeji.
Mhm.
Alafu ya tatu anasema wewe tu uko WhatsApp 24 hours, una chat tu WhatsApp WhatsApp, hata huwezi mshughulikia, hata hujui kama amelala njaa, wewe una chat tu kwa WhatsApp, uko tu ma blue tick tu ndio zako. Unapeana tu blue tick eh?
Mm.
Hebu Triza ajitetee sasa.
Si ni hivyo vile amewaambia.
Ni hivyo.
Sasa kama amesema hivyo ni hivyo.
Hayo yote ni mambo ambayo ulikuwa unafanya.
Yeye ndiye amesema.
Wewe ni amesema. Lakini shida kuu ilitokea wapi mami?
Mimi sina shida na yeye.
Hauna shida na yeye?
Mm.
Okay, na kwa nini ulitoka nyumbani?
Kwa sababu nimechoka na yeye.
Umechoka na yeye.
Mm.
Sasa unajua Triza, sikuelewi. Unasema huna shida na yeye na tena unasema umechoka na yeye. Sasa uko pande gani?
Nimechoka tu na yeye na vituko zake.
Oh, wana vituko. Kwa mfano, hebu tueleze kwa mfano wanafanya nini?
Mm.
Kwa mfano,
Mm, ni mtu anapenda vita.
oh, anapenda vita.
Eh.
Anakupiga pale nyumbani eh?
Mm.
Ehe, alafu nini tena?
Alafu akiona ukiongea na mtu hataki kama jirani.
Ah, jealousy.
Mm.
Ako na wivu.
Ni kama anaona wanakushawishi, so hataki uongee na jirani.
Hataki kuongea hata na jirani.
Mm.
Ehe, nini tena?
Alafu hiyo simu anasema mimi niko na mulika mwizi, iko na WhatsApp.
Oh, unatumia mulika mwizi.
Mm.
Mulika mwizi inaingia WhatsApp, inaingia mulika mwizi.
Hapana,
Kwa hivyo hauna WhatsApp.
mimi sina.
Mhm.
Mm.
Na ulikuwa na hii na anasema una chat na watu ama labda kupitia SMS.
Ai, mimi sina time ya kuchati na mtu.
Mm.
Mm.
Okay. Kwa hivyo vita na wivu, hayo ndio mambo mawili ambayo imekuchosha.
Mm, na kuniekeaekea maneno tu.
Kuwekelewa maneno.
Mm.
Okay, haya, mume wako yuko hapo kwa line. Bwana Orina,
Yes,
umesikia vile mkako amezungumza?
nimesikia bibi.
Haya, ongea naye basi.
Hello baby.
Baby ni mtoto.
Hello. Hello.
Mm?
Mambo my dear.
Poa.
Nimefurahi kusikia sauti yako tangu utoke kwa nyumba tarehe 29. Naitamani lakini sijaipata. So,
Wewe unataka nikwambie mara ngapi?
sorry?
Mimi sitaki kusikiza stori zako tafadhali, wachana na mimi.
Licha ya yote yenye nimekufanyia ama yenye tumepitia, mimi nimeamua kukuja Radio Jambo upate kutupatanisha na tupate kusameana, ndio turudi tulee mtoto ambaye tulibarikiwa na yeye. Wacha tuwachane na ya dunia. Hebu kumbuka penye tumetoa na tumetoana na wewe. Hello.
Mm?
Na kuomba mami, wacha stori mingi, wacha tu maneno mingi, wacha tuombe. Nimekuomba msamaha, hata nimenyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Sitawahi rudia na sitawahi kukosea tena, ila tu nimeomba unisamee from the bottom of your heart, na turudiane, tuendelee na maisha vile tulikuwa tumepanga.
We, mimi nilikuambia nimekusamea, lakini kurudiana na wewe siwezi.
Sasa mami, kama
Tafuta bibi uoe.
umenisamea, mbona tusirudiane? Sababu kama makosa yenyewe ilitokelezea na nimeomba msamaha na nimeapa mbele ya Mwenyezi Mungu sitawahi rudia. Naomba tu Mungu akujalie turudiane, tuendelee na maisha jinsi tulivyokuwa tumepanga.
Mimi sirudi, wewe jipange, waachane na mimi.
Sasa hivyo unamaanisha aje?
Si umesikia vile nimesema?
Sasa ni nini haswa kinafanya tuwachane kabisa?
Sirudi. Nimesema sirudi, wewe jipange, fanya vitu zako na unisahau.
Hey, Triza.
Mimi kuomba tu
Okay, ngoja kidogo. Triza.
Hmm?
Umekataa katakata, hutaki kurudiana na bwana Orina.
Nimekataa na nimekataa, na mwambie asiwahi nipigia simu, tuheshimiane hivyo. Hii ikuwe ya mwisho tunaongea na yeye
Hii ndio ikuwe mara ya mwisho mnaongea.
kabisa,
Triza, yani umeshaamua na umeamua na umeamua.
na ni hivyo, asinipigie simu tena. Nimeongea kwa sababu nasikiza za wengine kwa redio.
Na tunakuheshimu kwa hilo eh? Na tunakuheshimu sana kwa sababu umekubali kuzungumza nasi hapa Radio Jambo eh? Kwa sababu unajua ukiongea unasaidia watu wengine pia ambao labda wamepitia shida kama yenyu hii eh? Okay. Kwa hivyo mimi itabidi niheshimu msimamo wako kwa sababu najua sisi hatulazimishi mtu eh? Tunajaribu tu kushawishi na kuangalia kesi, na ikishindikana pia tunaheshimu uamuzi ambao mtu amechukua. Kwa hivyo wewe umeamua hautaki tena mambo ya bwana Orina.
Taki tumesumbuana, tunasameana, msamea na msamea,
Mna
si mtu wa kubadilika. So sasa mimi nimeamua wacha yeye ajipange, asinifikirie tena.
Okay. Okay. Aya, ngoja kidogo tu niongee na Orina. Orina.
Yes, Gidi.
Inaonekana mke wako ni kama amekasirika sana na inaonekana kwamba labda ashafanya uamuzi. Sasa sijui wewe utaichukulia vipi, kwa sababu umesikia vile amesema hii ndio iwe mara ya mwisho mnaongea pale.
Mimi nilikuwa namuomba msamaha kabisa, anipea the last chance, sababu hiyo yote tumefanyiana, tulikuwa tumekaa chini tunaongea, lakini unajua shida ya bibi yangu Bwana Gidi ni mtu mwenye ako na high temper na mimi pia ni the same. Sasa tu jambo likitendeka, mkijaribu mmoja akijaribu kulizia mwingine, hakuna mwenye anataka kuwa chini ya mwingine.
Na mbona sisikii hiyo hai tempa? Nyinyi wote nasikia mnaongea kwa utaratibu, sijasikia tempa, ama mmenificha hii tempa.
Ni saa hii tu tunaongea hivyo, lakini bibi yangu ni mkali, ni mkali ile ya kwamba hata huwezi ukaamini.
Hakuna BBC mkali, hata wangu ni mkali we. Hey.
Sasa ndio hiyo nilikuwa najaribu kumshawishi.
Ehe.
Ndio na nilikuwa najaribu kumshawishi at least jambo likitokea, tukikaa tukianza kuliongea, at least one of the two parties lazima au ako chini.
Lakini kwa sasa amesema ni kama yani ashafanya uamuzi na hataki mambo yako tena.
Uamuzi ndio hiyo nakwambia, kama ameamua hivyo, sababu kutoka kwa nyumba last month mtu hawezi amua hivyo at once na amalize hiyo. Ni kama kuna nini nyingine ambayo
Okay, kwa hivyo bwana Orina fanya hivi eh?
ya?
Kama bado haujakubali labda msimamo wake, basi itabidi umpatie time, alafu labda ujaribu tena kumshawishi. Ni sawa hivyo? Kwa sababu sasa hivi tumemaliza, ni dakika 12 zimepita, tunamaliza patanisho na tayari nimesikia msimamo wa Triza na itabidi tuheshimu kwa sasa. Kwa hivyo mimi ushauri wangu ni kwamba labda umpatie time.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata nadhani amekata simu. Nani amekata simu?
Mimi niko kwa line.
Wewe uko kwa line, inaonekana Triza amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa hivyo Bwana Orina, pole sana, itabidi usikize labda hisia kutoka kwa wananchi wanajambo wakupatie ushauri hata zaidi, eh?
Ya. Ya. Ni sawa.
Ni sawa, eh?
Sawa.
Lakini pole sana. Mimi kile ambalo ningependa kukushauri, mpatie time kidogo a relax, eh? Kwa sababu bado ako na hasira na wewe pia usimsukume sana, eh?
Sawa.
Lakini pia ujirekebishe. Hii mambo ya kupiga piga mke, tafadhali. Tulisema hayo ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Usipige mke wako.
Hata si kumpiga
Amesema unampiga na pia una wivu sana, ukisikia kidogo kidogo ameongea na mtu unaleta mambo yako. Kwa hivyo tafadhali Bwana Orina, wewe chukua time ujirekebishe kwanza, alafu utaenda kwa utaratibu, atakusikiza baadaye ukishajirekebisha.
Ya.
Na pia usimsumbue sana. Unanielewa? Kwa sababu sasa hivi bado ako na hasira, ndio maana anasema hataki kusikia mambo yako.
Sawa sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Lakini labda wananchi wana maoni tofauti, watakupatia mawaidha. Kwa hivyo usikize Radio Jambo, eh?